Akaitumia, mtu huyo ameokoka. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mtihani mkubwa uliokuwepo sio kwa wakina mama tu, hata kwa wakina baba na hata katika baadhi ya mashehe, kutoijua nafasi yaliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo baadhi ya wakati unaweza ukamwona mtu unapata wasiwasi naye, huyu shekhe au mgambo au nani, si wake umjui mtu. Tazama vizuri utaona. Nitoe mfano. Mimi imamu wa msikiti mmoja mdogo kule Dar es Salaam unaitwa Kichangani. Kishawahi kunijia mtu anataka kunitoa katika nafasi ambayo nimewekwa. Ananiambia kwa njia ambayo inataka utumie akili kubwa. Anambia shekhe, mimi nimesoma kataja nchi moja ya Ulaya, imenitoka kidogo. Lakini nimerudi, nilichokisomea na ujuzi wa kutengeneza viroba vya sukari au mchele au ngano. Nimerudi sasa, nimekuja hapa nataka unisaidie kunipeleka kwa Sheikh Salum Bakhresa ili mimi nipate nafasi ya kumuuzia viroba. Yeye kasomea kutengeneza, lakini kanijia mimi imamu wa Samia Allahu liman hamida ndio nimpeleke kule. Hebu tizama, kama akili sio nzuri, si unaweza kuacha kazi yako? Na masheke wengi wanaacha. Nikaambia bwana wewe, mimi Bakhresa hanijui kwa hilo. Kweli anawezekana ananijua, lakini hanijui. Nikienda kule atakuwa na wasiwasi na mimi. Sasa huyu shekhe au mchuuzi? Kwa sababu loophole aliyoitumia yule mtu, umaarufu mdogo nilokuwa nao kwamba huyu anajulikana na anaaminika, akienda kwa Bakhresa huyu viroba vitanunuliwa. Sio kazi yangu. Mashekhe wengi wanafeli. Kwa hiyo kuna jambo muhimu sana hapa la kujitambua, kuielewa mtu nafasi yake, hususan akina mama wengi hawaijui nafasi yao. Lakini tatizo linazidi kuwa kubwa pale yanapotokea makundi na baadhi ya watu na fikra ya kulichagiza hilo na kuliongeza, kuwatoa wanawake kuijua nafasi yao. Kuna makundi maalum na mapesa yanatumika kumtoa mwanamke katika nafasi yake. A, wanawake wenyewe wengi hawaijui nafasi yao. Mbili, mbaya zaidi, yapo au upo mkakati maalumu wa kumtoa mwanamke katika nafasi yake. Ndio tatizo tulokuwa nalo. Kwa hiyo inatakiwa hasa kila leo, kila wakati mwanamke aambiwe nafasi yake na yapigwe vita zile fikra za kuwatoa wanawake katika nafasi yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mtu, kila pote, kila kundi ameliweka katika nafasi yake. Kazi zake anasema mwenyewe, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba atakacho. Mungu kuniumba mimi mwanamme, kukuumba wewe mwanamke, haya ni matashi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba nani awe mwanamme, nani awe mwanamke, ni matashi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hakuishia hapo, wayakhtar, mwanamme huyu awe nani? Mganga, shekhe, mpiga debe, mchimba madini, ikhtiyari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni uchaguzi wake. Na mwanamke huyu kaumbwa awe nani? Kuna somo linatakiwa likusudiwe hasa, waambiwe watu, bwana, nafasi yako wewe ni hii, nafasi yako ni. Takupeni mfano mmoja katika mashaka zangu aliwahi kunipa kisa hiko, Sheikh Samiri na Saib Makam, nisikilizeni. Alinipa kisa hichi mmoja katika mashaka zangu. Sasa kulikuwa na watoto wamekwenda kusoma kwa mmoja wa mashehe. Walikofika akawasomesha kwa muda aliotaka wasomeshe na kwa kiasi alichokitaka, level manake ya wale viwafikie. Baadaye umefika wakati wa kuwaruhusu kwenda makwao na ilmu zao, akawaambia, lakini kabla hamjaanza kufanya kazi ya kusomesha hichi mlichokisoma kwangu, Mkirudi kila mmoja akifika kwao kwanza akafanye kazi ya baba yake. Msalini Mtume Muhammad. Mmesoma na mshajua vizuri na mnarudi sasa, lakini kila mmoja akifika kabla ya kusomesha alifu ba aliyoisoma kwangu, hiyo swarfa, hiyo balagha, hiyo fiqhi, hiyo nini sijui, kwanza afanye kazi ya babake japo kwa miezi 6, kisha akae. Mashekhe wa zamani wakarudi. Kuna wawili waliwakuta wazee wao, wakawaulizia, mzee kazi gani? Sasa mimi kazi nilokusomeshia ni hii bwana, mimi navua samaki. Vipi sasa? Shekhe kanambia kabla ya kufungua madrasa nifanye kazi yako. Habaya mzee, fanya. Na wazee wa zamani walikuwa hawapingi maneno ya mashekhe. Nenda kavue. Mwingine, mimi kazi yangu si unaijua bwana, mkulima. Kwa nini sasa? Shekhe ananiambia nifanye kazi yako. Kalime. Mmoja maal asafi shadidi, tuseme hivyo, maskini hakuwahi kumuona baba yake. Alikufa baba yake, yeye hajazaliwa, yupo katika tumbo la mamake mpaka anazaliwa, baba kishakufa zamani, mpaka anapelekwa kwa yule shekhe, babake kishakufa, hakumuona na hakujua babake alifanya kazi gani, na karudi na mtihani huu. Kwa hiyo lazima amuulize mama kwanza, mama, hivi mzee alikuwa anafanya kazi gani? Akamwambia nitakujibu mwanangu. Napokea kisa hichi kumoja katika mashaka zangu, Usikitafute katika kitabu. Sisi itikadi yetu alilmu ma fi suduri, tunapokea ilmu kutoka katika vifua vya wazee wetu moja kwa moja. Mama, mzee alikuwa akifanya kazi gani mamangu? Ambaye nitakwambia. Muda ukawa unaenda kila siku, kila leo, mpaka mtoto kama unajua mama unanichelewesha. Na kucheleweshaje? Sasa mimi nataka kusomesha. Ambia si usomeshe. Basi huwezi kusomesha kwa sababu shekhe alinilea kwa umri wote na alonipa hicho cha kusomesha kataka nisisomeshe kabla sijafanya kazi ya babangu. Akaambia huiwezi. Siwezi. Takuwaje? Bah, huiwezi tu. Bwana niambie, ambia nitakwambia. Siku hiyo akamtafutia siku nzuri jioni, akaambia nikwambie, kwa nini huiwezi kazi ya babako? Babako alikuwa mwizi. Msalie Mtume Muhammad. Babako alikuwa unaweza ifanya. Subhanallah. Ikabidi shekhe kesha sema na sisi kama mimi bwana, mimi kauli ya shekhe wangu ina nguvu kabla ya Qur'ani na hadithi. Mimi hoja kubwa. Shekhe kasemaje? Kule tuliposoma sisi kwa tunaitwa shekhe kanena. Shekhe, na imetusaidia mpaka leo tumekuwa kina Walidi. Alhamdulillah. Kwa nini? Kwa kujua kwamba pamoja na ubinadamu, lakini kwa ikhlasi aliyokuwa nayo hawezi kuniambia kisichonifaa cha hovyo hovyo. Hapana. Sasa basi, lakini hili lina shubha ndani yake, wizi. Na mimi nimesoma juu ya uharamu wa mama. Akamwambia hata kifo cha babako sababu yake wizi, alichomwa moto. Ikabidi afunge safari kwenda kumfuata shekhe kumuuliza. Pale ananiambia riwaya zilikuwa mbili. Moja, alipofika kule kijijini aliposomea alikuta shekhe kishakufa. Ya pili, alimkuta shekhe yuko hai, akamwambia nimekwambia kafanye. Kwani nilivyosema kazi nilikuwa sijui kama kuna kazi ya wizi. Arrizqu inda alqaumi ma bihi tufi wa qila la bal ma mulik wa matubi fayarzuqu Allahu alhalala fa'lama wa yarzuqu almakruha wal muharrama. Nenda kafanye. Kamsomea ubeti katika Jauharatu Tauhid. Arrizqu inda alqaumi ma bihi tufi wa qila la bal ma mulik wa matubi. Mahala hapa fayarzuqu Allahu alhalala fa'lama wa yarzuqu almakruha wal muharrama. Tumsaleni mtume wetu Muhammad. Nenda kafanye. Akenda. Karudi sana, ndo nifanye kazi ya wizi mimi.
Minhaji imelala kitwani, Fathul Muini ipo kitwani, Riyadhu Salihini naiogelea, naweza mwanzo mwisho, niibe. Mzee hapa vipi hapa? Siku moja ikamjia akasema mimi nitaiba, lakini nataka niibe pigo takatifu moja tu. Nimepokea jamani, narudia tena hapa, narudia rudia, nimepokea kutoka kwa mmoja wa mashake zangu, na msisahau lengo langu kila mmoja aijue nafasi yake, msiwaze vingine. Akasema mimi nitaenda kuiba Ikulu. Dharura eh? Mimi nitakwenda kuiba Ikulu. Basi bwana akatafuta njia, na yule mtu alikuwa khututi ilmu, akapenya penya akaingia Ikulu. Tena akaenda mpaka katika hazina ya mfalme wakati ule, akakaa. Kuingia katika hazina ya yule mfalme akapata ajabu sana, akakuta kuna dhahabu nyingi ya kutosha, fedha ya kutosha, almasi, hakuna jauhara au kito miongoni mwa vitu vya kilimwengu hamna mle. Akasema he, bwana tajiri mkubwa sana. Akili ikaenda katika alichokisomea. Huyu ikiwa anatoa zaka, umeona sasa, huyu inaonekana atoi zaka huyu, na kama anatoa zaka huyu ni swabu yake ni kiasi gani na fungu ni lipi? Akaanza kufanya kazi yake aliyosomea bila ya kujua na kujisahau kama aliingia mle kuiba. Akaanza kupiga hesabu ya zaka ya kila kilichokuwepo mle, piga piga piga, usiku wa manane kaingia, piga piga mpaka kutamaki wakati wa swala alfajiri umefika. Wakati wa swala kwanza, ngoja ni swali. Kajisahau kamba yuko Ikulu katika hazina ya mfalme, kaadhini mle mle. Piga ijazi moja mbaya sana, Allahu akbar, Allahu akbar, Ikulu. Askari wanatamaki, kuna adhana haijawahi kusikiwapo mle ndani, tena katika benki ya bwana mkubwa. Wanataka kumkamata. Mfalme anambia msimkamate, mwacheni. Cha kujiuliza, kaingiaje huyo humo na kwa nini anaadhini? Wapumbavu, kwanza nyinyi ndo mkamatwe. Nimepokea kutoka kwa mmoja wa nanukuu, mimi nanukuu, lakini inanisaidia katika maisha yangu kitu hichi. Akakamatwa wale askari, na yeye mfalme akamwambia nileteni huyo mtu, nileteni. Akaletwa, anatetemeka. Nikamwambia usitetemeke baba, tulia. Tena kijana mdogo, vipi akhi? Mbona? Akatoa kisa chake kamili. Ilikuwa hivi hivi mpaka nimeingia hapa. Sasa baba, ulishafanikiwa. Umeingia. Kwa nini usibe ukatoka? Akasema unajua nilipoingia mle ndani imeingia fikra kwamba wewe utoi zaka wewe. Utoi? Sasa mimi nakupigia hesabu. Akaambia ala, kazi ni hiyo. Kweli mimi sina mtu wa kunipigia hesabu ya mambo ya zaka. Kuanzia leo wewe ni waziri wangu wa mambo ya zaka. Na darasa utasomesha humu. Mswalie Mtume Muhammad. Nafasi. Wakina mama, miongoni mwa mtihani mliokuwa nao wengi, nafasi yenu maskini hamjui. Ima kwa kutopatikana mihadhara ya mara kwa mara, au inapatikana mnaidharau, au kwa sababu ya kutekwa na wimbi la kilimwengu la hizo muasasati na taasisi zinazowataka nyinyi mtoke katika nafasi yenu ambayo amewapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke, dunia tuliokuwa nayo sasa inamrudisha kule kwamba zamani alikuwa anaonekana mwanamke si kitu chochote, bidhaa tu au chini ya bidhaa. Mashekhe watakuja kueleza Qurani inaelezaje namna ilivyokuwa. Sema wazi kabisa, zamani mtu alikuwa anaona aibu kusema huyu binti yangu, huyu ni nani? Hajiachii tena. Anapokuwa mkewe ana ujauzito, anamuhamisha kabisa nyumbani, akampeleka mashambani, akamtengezea kijibanda kidogo, akamchimbia na shimo. E bwana, utajifungulia hapa, ikiwa wa kiume niletee, lakini wa kike mwenzio mfukie hapo hapo, usije. Ndio ilivyokuwa hivyo. Unaweza kuona kama habari za paukwa, lakini ilifanyika hivyo, wakauliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalitoa hilo, mpaka leo mwanamke akawekwa nafasi ile.
Ukitizama Qur'ani, nafasi aliyopewa mwanamke kama alivyosema Sheikh Mziwanda, inatuzidi sisi. Hata hilo neno arrijalu qawwamuna lisiwatishe, ndio lenu nyie. Arrijalu qawwamuna alan lisiwatishe. Kuna baadhi ya wanawake linawatisha na kuna baadhi ya wanaume wanalitumia vibaya, kumbe lile ni kwa sababu yenu nyie. Arrijalu qawwamuna ala nisa ni lao, kwamba sisi tumeletwa kwa ajili ya kuwalea, kuwasimamia, kuwaongoza. Tena kila wakati mwambie mumeo, wewe bwana ni kawamu kwangu, tizama hicho kitu, simamia hiyo moja katika haki zako. Huko unaponipeleka siko, sio kawamuna piga piga. Sawa sawa. Kuna kisa pia kingine nimekipokea kayo arrijalu qawwamuna, sitaki kukileta hapa sasa hivi, baadaye ningepata nafasi nitachomeka. Nimetaka kuonyesha hilo kwanza na muijue nafasi yenu kubwa sana. Hata hichi kipande hichi alichosema shekhe hapa cha kwamba litaskunu ilehe, mimi siingii kule katika majazi akli wala nini. Chukua neno tu la wazi wazi, nyinyi kwa ajili ya kuwatuliza hawa mashekhe na wengine. Mmoja katika wanachuoni anasema ukitaka kujua faida ya aya hiyo, mtafute shekhe, hata Shekhe Kiungiza babangu hapo, mtafute vizuri kabisa, mtafute, mtembelee nyumbani siku ambayo mama yupo, mtembelee. Alafu tafuta tafuta vizia siku ambayo mama hayupo nyumbani kwa siku tatu tu, we nenda siku ya nne. Utashangaa, unaweza kusema hizi ni nyumba mbili tofauti, ile ya mwanzo na hii ya sasa. Hii ya pili ukienda wakati mama hayupo utashangaa, utaona soksi ya shekhe iko katika friji, kiatu kiko juu ya kitanda, sawa sawa, msaafu uko jikoni, kachoka nini sasa, mwenye nyumba hayupo. Unauliza huyu shekhe kumbe ni yule ndio kule tunaimuona kidogo siku hizi akili. Litaskunu ilaiha, imetumika ila, narudi kidogo, kwa sababu vurugu za kila mwanamme umjuayo ukomo wake ni kwa mwanamke. Lazima akomee pale, hana ujanja kabisa, asomeshe ta, lakini akishamaliza akirudi nyumbani amkute wa kumtuliza. Mbaya zaidi, kama nilivyosema, kuna watu wanawatoa wanawake katika nafasi zao, badala ya mwanamke kutumia nafasi hiyo aliyopewa na Mwenyezi Mungu ya kumtuliza yule kawamu wake, eti anataka yeye atulizwe. Tena tunasema, mimi bwana sina utulivu katika ndoa ile. Nani wa kukutuliza mama? Ndoa zote sisi masheke tunaulizwa kila siku, nasema wazi, mimi mume wangu lakini sioni hasa kama ndio nafasi hasa ya ndoa. Naona sijapata nafasi, sijaolewa mimi. Wewe ndio wa kutengeneza hiyo ndoa. Yeye mume anazuia, wewe tengeneza. Amsika alaika zaujaka, mume kazi yake kukuzuia wewe usiondoke. Amsika alaika, mume afanye kazi ya kukusabu namna mlivyo. Mwanamke kabla ya kuolewa anataka kuolewa, baada tu ya kuolewa anataka kuachika. Si inaeleweka? Ndio tunaishi. Kabla ya kuolewa mwanamke anaitafuta ndoa kwa udi na uvumba, tapanda atashuka, lakini akiolewa tu siku ya tatu niache. Nimeswali na bwana mmoja msikiti wa Kichangani, hiyo wake mtu mzima wa miaka mingi anaweza kunizaa. Siku moja nimeswali naye katika swala ya alasiri, kabla ya kutoa salamu tupo atahiyatu, kasonya. Kasonya sonyo kubwa, mimi siwezi kulipata. Ndani ya nini? Ya swala. Nimetoka namuuliza mzee, uko sasa? Sasa niko poa. Vipi imamu, hujai kuniambia? Ah, uko vizuri. Kwa nini? Nikamwambia nimekusikia umesonya ndani ya tashahudi ya mwisho. Ambia kweli eh? Akacheka. Nimeambiwa neno leo nyumbani, mama yako naye zaidi ya miaka 40 hajaniambia neno hilo. Kaniambia leo. Neno gani? Ambia siri yangu. Mnamtoa mtu mpaka kwenye swala, wakati yeye anatakiwa ndani ya swala atulie zaidi kwa sababu yako. Tumeelewana?
Hapa kuna somo zito, usicheke na kusaidia mamangu, na msaidie kila anayosikia. Usiwe na kusema kwamba mimi mume wangu anitulizi, sio kazi yake. Man alima makanahu faqad naja. Sio wewe ndio ufanye kila aina ya njia yule akutulize, na unao uwezo huo Mwenyezi Mungu amekupa. Mtume Muhammad sallallahu anamtaja Bibi Khadija, anamtaja mama yetu kwa sifa hiyo tu kwamba aliweza kuni sirudii yule msamiati mmoja mmoja kwamba alinipa wakati watu wameninyima, alinipokea wakati watu wamenifukuza. Ukichukua yale yote, maana yake aliweza kunituliza katika wakati mgumu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa yatima na akapewa jambo gumu zito, jambo la dawa sio jambo la kawaida. Hawa wanaofanya kazi ya dawa hawa sio mchezo, wana kazi ngumu. Kapewa maskini kazi ile ilhali yeye hakuona malezi fulani ya baba au ya mama, kalelewa hivyo tu, lakini akapewa mtu akatulia, na anamtaja hivyo mpaka anakufa. Mtume akimtaja Mama Khadija anamtaja namna alivyoweza kumtuliza. Wewe akutulize nani? Nafasi yenu hiyo. Haya, sina haja ya kwenda huko sana, nimeona nijazie pale. Swali kwamba mwanamke anayo nafasi au anayo haki ya kudai mahari yake. Ndiyo, tena kwa wakati tuliokuwa nao huu, usingoje penzi lichuje, usingoje, sababu kuoa kwa mkopo zipo, sheria inasema hivyo, lakini wewe mwenye haki yako, kwa sababu kawaida ya mapenzi haya linaanza tamu kuliko asali, katikati linakuwa halina utamu wala uchungu kama maji, lakini mwisho ni uchungu moja kwa moja. Hata Mwenyezi Mungu namna alivyotaja pale, wajaala bainakum mawadda, kaanza mapenzi, kisha baadaye kuhurumiana. Maanake huko tena mapenzi hakuna, kuna huruma. Sasa usingoje huko, mahari ni haki yako. Najibu, situmii aya wala hadithi, idai mapema kabisa upewe, kwa sababu usingojee akafa. Mwambie, na wanaume huku wanasikia na vyombo hivi vinaenda, lipa mapema, kwa sababu Uislamu unachukia kuchelewesha deni kama hakuna dharura, kama anavyosema Sheikh dharura kule. Lipa mapema ili maisha yaende. Wa atu nisaa saduqatuhinna nihla, wapeni, amri imetumika, wapeni wanawake mahari zao hali ya kuwa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalagul mubin, wallahu a'lam.
Kina mama, bila shaka tumepata jibu la maswali mliouliza.